Naitwa Agnes Mzirai. Mimi ni mpangaji wa huyu mama ambaye ni marehemu. Majira saa 7 usiku nilisikia kama naota mtu anasema ananiua, ananiua, ananiua. Nikatoka haraka, nikachukua nguo nikajifunga, nikatoka. Fika mlangoni, nagonga mlango, ile ananiua akawa ameshaiacha, anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nikaona hamna msaada, mlango haufunguliwi, ikabidi nitoke kwa majirani kwenda kugonga. Nikarudi, nafika binti yangu mdogo wangu nakaa naye akaniambia, dada, sasa hivi kupo kimya, hawaongei, Mafredi haongei, Mafredi haongei. Nikamwambia haongei au labda vurugu imeisha. Hapana, acha nigonge tena. Nikaenda nikagonga mlango kwa nguvu, nasikia mtu anatembea. Michakacho, mtu anatoka huko anaenda huko. Akili haraka haraka nichungulie pembezoni mwa mlango. Sikufanikiwa kuona mtu, naona tu vitu vilivyoko ndani. Chini ya mlango kuna nafasi. Ndio nikainama kabisa chini kuchungulia. Nikakutana na damu na mwili wa mama Fredi huko pale nje. Baada ya hapo nikaanza kupiga ngolo, kuita majirani. Sikufanikiwa kupiga kwa muda mrefu kwa sababu sauti ikawa imekauka. Mara ya kwanza, ya pili tu sauti ikakauka. Nikakimbia moja kwa moja, tuna jirani yetu hapa askari, nikamgongea akatoka. Alivyotoka nikatoka nikaenda kwa balozi. Nikarudi ndo nakuta ameshafungua mlango, askari amefika na majirani niliokuwa naenda kuamsha wamefika. Kuta amelala, damu nyingi zimetapakaa chini. Sijajua ujasiri niliutoa wapi. Askari akaniambia mgeuze. Lengo na madhumuni tuangalie jeraha wapi ametobolewa. Ninavyomgeuza nimeshika kichwa, ndo nakuta chinja kama kuku.
Pole.
Kuku kabisa, tunavyochinja kuku ndivyo alivyochinjwa. Baada ya hapo kiukweli sikuelewa kinachoendelea, maana nikawa kama nimehuka, yani sikuelewa chochote kile.
Lakini kulingana na mambo jinsi yalivyokuwa, huyu shemeji yetu ni fundi wa kushona nguo. Sasa kule ni mbali na mazingira yalivyokuwa, hawa watoto ni mbali sana, shule wanasoma huku mjini. Kwa sisi yale mambo tuliyasuluhisha kama ni ndugu, tukasema jamani, kule watoto haitakiwi kwenda, na shemeji yetu mazingira yake huku ni fundi wa kushona, halafu pia watoto ni mbali, kwa hiyo shule kule ni mbali. Kwa hiyo inatakiwa sasa, kama ni shambani, wewe utakuwa unaenda kulima kule, narudi hapa nyumbani. Ikawa hivyo, lakini tangu hapo ikawa moja kwa moja yeye akawa ametuchukia sisi. Huyu bwana mdogo sasa akawa ametuchukia sisi kwamba tumeshauri vibaya, hatujamlazimisha huyu shemeji yetu kwenda kule shambani. Kwa kweli kulingana na jambo hilo, sisi kila tukimpigia simu akawa amekata kabisa kupokea simu, hata yeye kutupigia simu kawa juzi, nafikiri ni wiki mbili tatu zikawa zimepita sasa, alikuja kuomba msamaha kwa jambo lililotukia, kwa sababu hili jambo wakati tunasuluhisha kwamba kule wasihamie kulingana na mazingira ya watoto jinsi itakavyokuwa, tulikuwa pande zote mbili, upande wa kike na upande wa sisi wa kiume. Tukawa tumekaa hivyo. Alikimbia kwenye kikao, tulishindwa kufikia mwafaka, lakini tulimshauri shemeji yetu kwamba rudi pale nyumbani na watoto, endelea kukaa pale. Sasa ikawa ameondoka hapa nyumbani, akawa anaishi kule peke yake kule polini. Tulisikia pia ameenda Mbamba Bay akaishi huko miaka 4 imepita. Kwa hiyo sasa ni wiki 3 ndio amerudi kuomba msamaha kwetu. Tukasema sawa, hakuna shida, sisi tumepokea, lakini mke wako anasemaje? Akasema mke wangu nimemuomba msamaha, kwa kweli sisi tumekubaliana, tumemaliza, mpaka nimeenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, mpaka kwa balozi, tumeomba msamaha, yameisha. Kwa hiyo akasema sasa kama yameisha basi ni vizuri. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu likimbia kwenye kikao, tunaomba hili jambo tutakaa Andae chakula na sisi tuandae chakula ili tuwaite tuitane kama tulivyokuwa kwenye kikao ndani ya wiki hii au wiki ya kesho, ili tulimalize hili swala. Uombe msamaha, maana umesema nia yako ni kuomba msamaha, haina shida, ila urudi sasa kule nyumbani muendelee kuishi vizuri na mke wako. Basi ikawa hivyo, na mke wake akalizia akasema, yani ameniomba msamaha wala hakuna shida yoyote saa hizi. Baada ya hapo ndio leo hii nasikia mwenyekiti wa kitongoji saa 8:30 usiku napigiwa simu kwamba shemeji yako amechinjwa. Kwa kweli swala hili nimelipokea kwa mshtuko sana.
Kweli hawa wanandoa jambo lao limefika ofisini yangu ya kijiji cha Rusese, na nilikaa nao tukiwa na mtendaji. Baada ya kuwasikiliza pande zote mbili, akatoa maelezo, tukabaini wanaume ndio ameleta shida. Tukamshauri kwamba hili jambo mwanamke anaposema muende kwenye familia, nenda kwenye familia, mkalimalize kwenye familia. Lakini mwanaume kupitia yale maelezo tulivyomshauri hakulizia yale maelezo, akawa anaendelea kufanya hatua zingine ili kuweza kumtafuta mke wake arudi hapa nyumbani. Lakini mwanamke akabaki kuja kwetu sisi kama viongozi kuja kutusumbua kuwa bana yule mtu anakuja bila kufanya zile taratibu. Kwa hichi kikao tulivyokaa nao takriban kama miaka ilikuwa 22 hicho kikao. Lakini mwisho wa siku vile vikao vikarudi kwa mwenyekiti wa kitongoji, akaendelea kukaa nao. Mwisho wa siku bado imeshindikana. Lakini kufika jana mida saa 7 nikapigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kuwa huko Kilawa amemuua mke wake kwa kutumia kisu kumchinja shingoni. Basi mimi nikawa natoka nyumbani usiku saa 7 kufika hapo nakuta kweli mke wa Kilawa ambaye anaitwa Happiness kweli amefariki, amemchinja shingo. Ndio mwandishi wa habari tunafika ndio tumetukuta hapa. Kweli tumeingia humu ndani, kweli tumethibitisha kweli amemchinja shingo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Ombeni Manase Kilawa. Huyu ana umri wa miaka 43, ni Mbena, mkazi wa Rusese katika wilaya ya Mbarali. Huyu anatuhumiwa kwa kumuua mke wake anaitwa Happiness Gervas Mwinuka mwenye umri wa miaka 40, Mwanji kwa kabila na ni mkazi wa kijiji cha Rusese, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali. Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia Machi tarehe 13 mwaka 2024 katika kitongoji cha Masista kilichoko katika kijiji cha Rusese wilaya ya Mbarali, baada ya kutokea ugomvi baina ya wanandoa hawa ambao walikuwa nyumbani, na baada ya kutokea huo ugomvi uliweza kupelekea mtuhumiwa huyu Ombeni Kilawa kuchukua kisu na kumkata sehemu ya shingoni mke wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa kumuhisi mke wake kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Kwa jeshi la polisi, baada ya kubaini chanzo hicho, tunatoa wito sasa kwa wanajamii kuwa pindi wanapopatwa na mgogoro kama huu au changamoto katika ndoa yao, suluhisho lisiwe kujichukulia sheria mkononi, bali iwe ni kutafuta suluhisho au ushauri kwa wazazi, walezi, wasimamizi wa ndoa yao, viongozi wa dini, na kama hilo haliwezi, basi waende kwenye madawati ya jinsia tulionayo katika vituo vyetu vya polisi. Na kwa kule wilaya Mbarali kuna dawati la jinsia na watoto ambalo linafanya kazi vizuri tu la kushauri na kutoa mwelekeo nini kifanyike.